Hata iwe kikwanyu kama vipi, hata iwe maskini wa aina gani, lakini mume ni mtu mzito sana. Mume. Mama Fatma akazidi kuomba dua kwa ajili ya kusamehewa, kupata radhi za Allah. Kaomba mpaka mara 72, sira inaeleza. Lakini wallahi Saidina Ali bado Mama Fatma alichokifanya, alisimama akaja kumkumbatia mume wake, akawa anamwambieje? Akamsomea maneno mazito kumlainisha Saidina Ali. Angalia, mke anaomba, anajua kwamba hapa mimi naweza nikakosa radhi ya Allah, na nikikosa radhi ya Allah milango ya pepo inafungwa, inafunguliwa motoni. Mungu angalii kwamba huyu ni kipenzi cha mtume wangu. Mama Fatma anakuja kushika kifua cha mume wake Saidina Ali, anamwambiaje? Wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila, wakafa birabbika hadiyan wa nasira, wakafa birabbika bidhunubihi ibadihi khabiran basiran, wakafa Allahu almu'minina kitala, wa kana Allahu qawiyan azizan, fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Kisha akamwongeza kitu ambacho kilikuwa kinamliwaza Rasulullah, na iliteremka kwa kuja kumliwaza tu mtume wa Allah. Walluha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairul laka minal ula. Akasoma maneno haya mpaka mwisho wa sura. Alikuja kumuona mume wake Saidina Ali, sura yake inakunjuka kutoka kwenye hasra inakuja kwenye furaha. Alichomalizia alimwambieje? Mume wangu, ananta bintu Rasulullah, mimi nikijakaza ni mtoto wa mtume. Unaonaje siku ya kiyama mimi naingia motoni mtoto wa mtume, alafu wewe unaingia peponi, atajisikiaje mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Saidina Ali chozi likamtoka pale pale alipotajiwa Rasulullah, mahaba aliyonayo kwa mtume, akamkumbatia mke wake Fatma bintu Rasul. Kisha akasemaje? Wala birrihu dunia wala kaifu ila bintu Rasulullah. Hatokei tena katika ulimwengu huu mwanamke atakayejua thamani ya ndoa na umuhimu wa mume ila mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo mkiangalia, je, kuna mtu aliwahi kulia kwa sababu mume wake anaumwa? Kuna mtu aliwahi kulia kwa sababu kamkosea mume wake leo kakasirika? Kuna mtu limuona analia mume wake kachelewa kurudi nyumbani? Au kuna mtu pengine mlimuona anahuzunika kwa sababu mume wake hayupo? Akiondoka mume wako wewe unaona ndio raha, fa lillah, hata akifa huko huko nitaolewa na mwingine mimi. Kwani si wako?
Inna lillahi.
Alipomaliza pale Mama Fatma, kisa kinatuletea tena funzo jingine. Angalia, imefika asubuhi, Mama Fatma anamwandalia mume wake Saidina Ali cha nini, maziwa na tende. Saidina Ali ikiwa kakaa mguu mmoja kanyoosha, mguu mmoja amekunja. Mama Fatma akaenda kakaa pale kwenye ule mguu ambao ulikuwa umenyooshwa ule, baina ya kiuno chake na paja la Saidina Ali likawa linagusana. Kisha akawa anachukua tende anatoa ile konde, kisha anamlisha Ali, anachukua maziwa anamnywesha. Baadaye Mama Fatma akaitoa sauti ya ndani, sauti ya mwanamke. Maana leo kwenye ndoa mke na mume leo anafanana sauti, mume wangu oh, hazitofautiani. Sasa Mama Fatma akalala akawa anaziangalia ndevu za Saidina Ali, akaitoa sauti ya mke ya kulegea. Tena alimwita mume wangu, hakumwita baba yake, hakumwita oho, hakumwita sijui baba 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 nani. Maana ndo tabia zetu, tukishazaa tu basi neno mume wangu linaondoka kwenye ndoa. Mume wangu, naomba ruhusa ya kwenda kumdhuru baba yangu nyumbani. Anaomba nini? Sisi leo hatuombi ruhusa, ila tunasema tu tupewe ruhusa kwa waume zetu. Tena kampata sehemu ndiyo. Kwenye ndoa kuna sehemu tatu za kuomba ruhusa wewe mwanamke, Mtume kaziweka. Sio kurupuke tu muombe mume wako ruhusa. Upo nje unafua, mume anatoka na safari zake. Oho, leo ndio ile muhadhara pale, kwa hiyo baadaye nitatoka eh? Ah ah, wewe hujaomba ruhusa wewe. Tena umechafua sheria ya dini. Wewe umeweka tangazo tu kwa mume wako. Sehemu tatu Mtume kaziweka za kuomba ruhusa mke kwa mume wake.
Hii moja, pale ulipotulia na mume wako, ama mnakula ama mnatia stori tena kwa sauti nzuri, unajipendekeza, umemkumbatia, unamrashirashi, unashika ndevu kama zipo, umeshika mkono, unatatasa tatasa, unafanyaje, sauti nyembamba, jicho legelege, sura imelegea, jicho limelegea kama una homa malaria, tena sauti ya kumvutia kabisa, kwa sababu una shida, una shida. Sio mchezo kuomba kitu kagaiwa. Wewe leo kwa mfano unaenda kumkopa mtu, unaenda vipi? Unaenda hivi, nikopeshe. Nataka unikopeshe leo. Unaenda hata unaenda kwa unyonge. Mama Ali mwenzangu we, yalionifika hapa. Kumbe hata sasa hujakufika hata moja hapa. Ila una shida. Huzuni yako na maneno yako ndio yanamfariji yule mwenzako na anapata huruma, anakusaidia. Sayyidina Ali anamwambia sawa, umeruhusika. Angalia, ruhusa ukiomba ndivyo mume yoyote anakupa ruhusa. Sehemu ya pili ni pale kitandani umetulia na baba yoyo. Kama nilivyowaambia jinsi mke anavyolala na mume wake, basi pale kuna sauti tatu za mke kuzungumza na mume wake. Mnazijua? Kuna sauti tatu. Mama Khadija alikuwa anazinini hizi sana kwa waumini. Sauti tatu zungumze, mume atalala hata hujambembeleza. Lakini leo subhanallah, kesi zote zinakuja pale kitandani mkilala. Amina jenda shule, Amina jenda chuoni, nimemtuma leo hajataka, sijui yule kampiga nani, elelele, mpaka mume anachoka kusikiliza, hujatamani unaongea peke yako, mume kashalala zamani kwa kelele zako. Mama Fatuma wakati anaondoka anaenda kwa baba yake, anafika nyumbani anamkuta Mtume anamalizia kusali sunna ya dhuha. Kitendo cha kumaliza salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, anakuta mkono umekaa kwenye bega lake. Anapogeuka Rasulullah anamkuta mtoto wake kipenzi Fatuma binti Rasul anamwangalia. Mtume akanyanyuka akamkamata mtoto wake akampiga busu la hapa na Fatuma, na akampiga babake busu la hapa. Si busu la mapenzi kama tunavyofikiria, ni busu la upendo baina ya baba na mtoto. Na hii ndio historia ya Mtume Rasulullah kwa watoto wake. Leo mume wako hajafanya ya mabusu kwa watoto wako, uone utakavyokuwa. Lo, dunia imekwisha. Nimemwona mume wangu kwa jicho langu anambusu mtoto wake Mariamu. Je, busu la aina gani? Lakini kwa sababu ya mapenzi ya malezi yameondoka. Sasa Rasulullah alikuwa na malezi, na hata Firaun alikuwa na malezi hayo hayo kwa Musa alayhi salam. Alikuwa akiingia ndani, Musa anatambaa anakuja mbio kwa Firaun, anamkimbilia babake. Alikuwa anamlea. Basi kufika anamchukua hivi, anamrusha mara ya kwanza, mara ya pili na mara tatu, akimrudisha hivi anamchumu. Basi na Nabii Musa alayhi salam naye alikuwa anaiga kwa babake Firaun, akawa anamchumu. So babake wa kumzaa, lakini kihistoria na maisha Mungu alivyotaka, alienda kulelewa na Firaun katika nyumba yake. Hicho ni historia nyingine. Tunatoa mfano wa malezi, na alipata malezi makubwa. Kwa kumalizia, Mtume alipogeuka akamuuliza, mbona leo mapema mwanangu, nini? Akamwambia, Rasulullah, usiku wa jana nililala na mume wangu, nikaongea maneno mengi mazuri kwa mume wangu, ila moja likanitoka akawa likamkosea mume wangu, akakasirika sana, lakini nami nikajitahidi kumuomba radhi na akanisamehe mume wangu, lakini bado nina hofu na tatizo la wasiwasi ya Rasulullah, ikiwa mume wangu amenisamehe, je, vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Nini alimjibu Allah? Nini alimjibu mtume mtoto wake? Alimwambia neno gani mtume mtoto wake baada ya kumwambia vipi Allah amenisamehe? Subhanallah, alitamka kauli Rasulullah kumwambia mtoto wake nzito nzito, ambayo mama Fatuma kutegemea kwenda kuipata kwa baba yake kauli hiyo. Ndugu zangu Waislamu, siku tutakayokutana tena insha Allah tutakuja kuambiana, tutakuja kumalizia kisa chetu hichi. Tukitoka hapo sasa ndio tunakwenda kuwaona wanawake wa motoni. Mtume anatuelezea mmoja baada ya mmoja na vifungo walivyofungwa na madhambi yao walioyafanya. Alafu mwisho Mtume anasema hawa wote wengi wao ni wanandoa, wanaadhibiwa hivi kutokana na madhambi waliokuwa wanafanya ndani ya ndoa zao kwa waume zao. Subhanallah. Kama nilivyosema, nisiwe